Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli hii yetu tena, chaneli ambayo inatuletea habari za maneno ya Mungu na uhusiano wa neno la Mungu na maisha yetu ya siku za leo. Najua kwa wale ambao wamekutana nami kwenye chaneli hizi ni mashahidi kwamba kwenye chaneli zangu sipo kwa ajili ya kushambulia mtu wala kuzungumza neno lolote juu ya mtu awaye yoyote, maana makusudi yangu ni kwamba kila mtu aweze kufahamu uhalisia wa neno la Mungu na Biblia. Kwa hiyo kuna swala ambalo limekuwa likiendelea ndani ya taifa letu la Tanzania juu ya mtumishi wa Mungu na yale yaliyotokea katika kanisa letu la KKKT na kumuhusu mchungaji Kimaro. Sasa baada ya kuangalia namna ambavyo watu wanaendelea kuzungumza, wamezungumza wahubiri wakubwa, wamezungumza baba zetu wa kiroho, watu tunaowaheshimu, wamezungumza watu wengi, lakini na mimi nimekuta ninapata ujumbe wa kuweza kuzungumza. Maana katika yale mazungumzo yao lipo jambo ambalo nimeligundua na nimekuwa nikilipigia kelele tangu siku za nyuma, hata kwenye clip zangu za zilizopita juu ya Ukristo. Na kama wewe ni shabiki wa chaneli hii na mafundisho yangu, utakumbuka kuna clip niliyozungumza juu ya Ukristo na nikasisitiza sana sana kwamba Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ukristo ni cheo. Na Ukristo, maana ya Ukristo ni mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta. Kwa hiyo Ukristo sio dini. Kwa hiyo nimegundua katika swala hili ambalo linazungumziwa tangu lilipoanza na yale ambayo yalimsababisha Kimaro kusimamishwa huduma ni kwa sababu ya sisi Wakristo au tunaoitwa Wakristo au tunaojiita Wakristo hatufahamu maana ya Ukristo wenyewe. Nataka nikwambie kwamba Yesu hakuja kuanzisha Ukristo. Ukristo ulianzishwa na watu wasiomjua Mungu. Ndio waliowaita wale wanaomfuata Kristo kwamba hawa ni wafuata Kristo, hawa ni Wakristo, ni watu wa Kristo. Kwa hiyo ndiyo neno Mkristo likaanzia pale. Unaposoma kwenye kitabu cha Matendo 11 mstari wa 26, tutasoma. Na hili neno Mkristo kwa kuwa ni cheo, kila cheo kina misingi na kina taratibu, miiko na desturi. Maana cheo ni neno linalotambulisha utendaji wa mtu, mamlaka ya utendaji wa mtu, mamlaka ya utendaji wa mtu. Kwa hiyo cheo sio jina, isipokuwa ni jina la sifa. Kwa hiyo ni jina la sifa, sio jina la kuitwa. Huwezi kufananisha cheo na jina. Kwa mfano mimi naitwa Mali. Cheo changu ninaweza kuwa Mali mkurugenzi. Mkurugenzi sio jina, ni jina la kimajazi, ni jina la sifa. Kwa hiyo unaposema Wakristo, maana yake ni watu wenye sifa yenye vigezo fulani na utendaji fulani unaowafanya kuitwa Wakristo. Sasa hebu tulitazame swala hili la Kimaro. Mimi nasema ni kwa sababu ya kutojua tu, lakini Kimaro alichokuzungumza hakukifahamu. Hakufahamu anazungumza nini. Na kama alifahamu, basi anavyofahamu alichokizungumza sio sahihi. Kwa sababu Inawezekana wale aliokuwa anawaita kwamba Wakristo sio waaminifu, hao ambao sio waaminifu sio Wakristo. Kutokuwa mwaminifu sio sifa ya kuwa Mkristo. Kwa hiyo unapomaliza kusema, yani unapodiriki kusema kwamba Wakristo sio waaminifu, maana yake umezungumzia watu wengine ambao sio Wakristo. Ndiyo maana yake. Maana ndani ya Ukristo kuna uaminifu. Kwa hiyo kama mtu sio mwaminifu, basi sio Mkristo. Na ni kwa nini imetokea hivi? Kwa nini watu wengi wanasema Wakristo wamefanya hivi, Wakristo wanafanya hivi? Nataka nikuonyeshe. Nenda pamoja nami. Najua utafurahia clip hii na utaelewa mambo kisahihi na yanavyotakiwa kuwa katika maisha yetu na Biblia. Hebu twende pamoja. Kimaro alikuwa anazungumzia kwamba Wakristo. Kimaro mwenyewe ni MKKT. Nataka nikwambie wapo watu wengi wanaojiita ni Wakristo lakini sio Wakristo. Sio Wakristo. Sio wale ambao watu waliwaona pale Antiokia wakasema hawa ni Wakristo. Yaani leo hii kuna watu wanajiita ni Wakristo, wanajiita ni Wakristo, lakini hawana zile sifa zilizoonekana kwa watu pale Antiokia, hata watu wengine wa nje ambao hawakuwa miongoni mwao wakawaita Wakristo. Nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 11. Tutaanzia mstari wa 20, tutasoma kwenda pale chini ili tuweze kuangalia kwamba hawa watu walioitwa Wakristo walikuwa na sifa ipi, na wale ambao Kimaro anawaita Wakristo sio waaminifu wana sifa zipi? Je, Kimaro amewaita watu wanaofanana na wale waliokuwa Antiokia, au ni kundi lingine la watu ndilo analoita, na ni kundi lingine la watu ndio linaloitwa leo hii kwamba ni Wakristo ilhali si Wakristo? Na hili katika suala hili labda naweza kukumbusha, au kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mambo kwenye mitandao na mahubiri ya watumishi wengi, basi utakumbuka yupo mtumishi mmoja, nampenda sana huyu baba kwa sababu ni mtu wa kusimamia haki. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu akutie nguvu sana babangu. Najua ndani ya moyo wako nimeona kuna kitu, na hata kama kwenye klipu zako nyingi unasema umekata tamaa, umeshindwa, sijaona kushindwa. Sijaona kushindwa kwa sababu azima yako na maneno yako yataishi milele. Maana hata mimi yamenisaidia. Sasa nataka nikuonyeshe kwa haraka haraka. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11 mstari wake ule wa 20. Tuanze na mstari wa 20. Biblia inasema kwenye mstari wa 20, lakini baada ya hayo walikuwa watu wa Kipro na Kireni, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Hebu tuendelee kusoma. Mkono wa Bwana na 22. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakatuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Nimepata maneno matatu ambayo nitakwambia baadaye juu ya hawa watu. Hebu tuendelee kusoma. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi Wakaongezeka upande wa Bwana. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kikaendelea nini? Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. 26 mwisho. Hata alipokwisha kumwona na akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hawa watu walikuwa watu waliokuwa wanamfahamu Kristo, wanafunzi waliotembea na Yesu katika nyakati zote Yesu akifanya kazi, wakajifunza kwa Yesu. Wakatoka hapo wakaenda, baada ya Stefano kufa, wale wanafunzi wakatawanyika. Lile kundi lililoelekea pale Antiokia, Biblia inasema wakafundisha watu wale waliokuwa wa Kiyunani. Walipofundishwa wale watu wakamgeukia Mungu, wakawa kundi kubwa lililokuwa linamgeukia upande wa Mungu. Lakini pamoja na kumgeukia Mungu, alipofika pale Barnaba, Biblia imesema hivi, Barnaba akawasihi waandamane pamoja na yeye kumwelekea Mungu na kuenda upande wa Mungu, wakiambatana pamoja na Barnaba. Halafu baada ya hapo Biblia inasema akaenda akamleta Sauli. Wakakaa muda wa mwaka mzima wakiwafundisha wale watu kumjua Mungu. Sasa hizo ndizo ziliokuwa sifa za wale watu wa pale Antiokia. Lile kundi lililoitwa Wakristo walikuwa ni watu waliofundishwa neno la Mungu, waliofundishwa. Shika neno kufundishwa. Wamefundishwa, wameyaishi mafundisho, na baada ya kuwa wameyaishi mafundisho, wamesihiwa, neema ya Kristo imekuwa juu yao, na baada ya neema ya Kristo kukaa juu yao, wamegeukia upande wa Kristo, wamegeukia upande wa Kristo. Sasa hawa nao waita Kimaro kuwa Wakristo sio waaminifu. Je, wamefundishwa? Wameyaishi mafundisho? Na je, neema ya Kristo iko juu yao? Wamemgeukia Kristo? Au ni kwa sababu wamekuja tu kwenye makanisa ya Kikristo wakaingia ndani, na kwa kuwa katiba ya nchi inajua makanisa ya Kikristo ni haya na haya na haya na haya, kwa hiyo kila anayeingia ndani akaonekana kuwa Mkristo. Halo, huwezi kulinganisha Ukristo na Uislamu, maana Ukristo sio dini, ndugu yangu. Ukristo sio dini. Tafuta dini nyingine, tafuta jina lingine, na labda nikipata nafasi siku nyingine nitazungumzia hii, hawa mnaowaita Wakristo ni watu gani? Kwenye makanisa yetu tunayoita makanisa ya Kikristo, wanaingiamo watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Sasa huwezi, na sisi kwa mujibu wa Biblia, Biblia imeturuhusu au imeruhusu wachungaji wa makanisa hayo kukaa na watu wa jinsi hiyo ili uweze kuwafundisha. Sasa ni nani aliyefundishwa ndani ya makanisa yetu? Twaweza kumjua? Na ni nani ambaye amefundishwa hajayashika mafundisho, ambaye Biblia inamuita gugu? Je, na gugu ni Mkristo? Kwa mujibu wa Biblia, magugu aliyoyasema Yesu, acheni magugu na ngano ya kuwe, maana na magugu ni Wakristo. Hawa walikuwa wamefundishwa, wameyaishi mafundisho na wamesihiwa kuingia upande wa Kristo. Maana yake ni kwamba Ndani ya makanisa yetu tuna watu walio upande wa Kristo na tuna watu ambao hawapo upande wa Kristo. Sehemu nyingine katika Biblia inasema wapo waliotumwa katikati yetu ili kuzijaribu imani zetu, na hao ni Wakristo. Mniambie, na hao ni Wakristo? Halo, nasema hivi, Kimaro, tatizo lako ulikurupuka. Ulikurupuka na ufahamu wako juu ya neno Ukristo bado. Bado. Tafuta kujifunza kwanza neno Ukristo maana yake nini. Na hata wale wanaokutenga kwa sababu umeongea, na wenyewe watafute kujua neno Ukristo ni nini. Kwa sababu ulizungumza kitu kingine. Mimi sielewi. Mimi sielewi unaposema Wakristo sio waaminifu. Sasa kama sio waaminifu, hao sio Wakristo. Mtu anayehitimu kuitwa Mkristo lazima awe mwaminifu wa kumfuata Kristo. Kwa hiyo mimi nahisi hapa ni mjadala unaozungumzwa ambao mi sielewi. Mi sielewi. Kwa kuwa mimi ninavyofahamu, Mkristo ni aliyefundishwa, aliyeyashika mafundisho na kuyaishi, na anayeyafuata kisahihi, na anayetembea kwa kumfuata Kristo kama Kristo alivyotembea. Na nje ya hapo sio Mkristo huyo, sio Mkristo. Sio Mkristo, nje ya hapo sio Mkristo huyo. Hata kama anasimama mbele na kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, sikusema tu. Je, ndani yako kweli umeokoka? Okay. Nataka nimalize kusema neno moja kwamba pamoja na Wakristo kutokuwa waaminifu, sasa wewe Kimaro ndio umeshindwa kufanya Wakristo wako kuwa waaminifu. Wapo Wakristo waaminifu bwana. Hata mimi ni mmoja wao, mimi mwaminifu. Sasa unawezaje kunikusanya kwa kundi la watu ambao sio Wakristo? Sasa Kimaro ulikurupuka. Na haya mambo yote yanayofanyika ndani ya kanisa, mimi sina usemi juu yake kwa sababu mimi sio mmoja wao. Mimi na dhehebu langu lingine tu. Lakini kwa kuzungumza kwa niaba ya mwili wa Kristo na kwa sababu ya sauti ya Mungu inayoishi, nasema hivi, kinachozungumziwa ni kitu kisichojulikana. Labda tutafute undani wake uko wapi, kwa sababu kinachozungumziwa sio chenyewe.